Siku ya pili ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na masta wetu kama kawaida wameendelea kutokelezea pale, lakini mimi kama ilivyo ada jamani, hapa kinachonileta ni outfit ama dress codes ambazo wameenda nazo huko Dodoma. Na tuanze na Hamisa Mobetto siku ya leo, muonekano wake katika huo mkutano wa CCM ndio huu hapa. Ni nguo fulani kitenge nadhani ambayo imeshonwa vizuri sana. Ukimwangalia vizuri unaweza ukasema ni anafaa kuwa katibu fulani hivi wa CCM huko. Anafaa kuwa mbunge wa viti maalum fulani hivi kwa sababu ya muonekano wake. So kwa mambo mengine I don't know. So Mobetto yeye ameamua kutokelezea hivyo siku ya leo, wakati jana alikuwa ametokelezea na muonekano wake huu hapo. And of course katika mitoko yake yote ama katika dress code zake zote ameua kinoma noma. Na kama mnavyojua Hamisa ni mwanamitindo huyo na pia anafanya biashara ya nguo, kwa hiyo yeye kupendeza kwake ni jambo la kawaida na ni jambo dogo sana. Katika kila outfit ambayo anaivaa basi anapendeza, iwe ni ya chama, ya sherehe, casual, zote anatokelezea vizuri sana. Hamisa anaga mpinzani kwenye kupendeza. Nadhani pia umbo linachangia jamani, kwa sababu anakuambia mshono na umbo. Ana watoto wawili lakini kaumbo ndo hako, japokuwa tetesi zinasema na yeye pia amekwenda kujichonga upya, lakini yote kwa yote mradi nguo inakaa mahala pake. Tessy Chocolate, baby mama wa Aslay, yeye ametokelezea na muonekano wake wa suti na kiatu mchongoko chini pale. Yes, yeye ndo ameamua kutoka na hii dress code yake hapa. Jamani, hatari na nusu. So hii ameposti 4 hours ago nadhani, na siku ya jana alihudhuria siku ya jana, sijui kama nguo zake, kama alihudhuria mikutano yote basi nguo zake zinafanana, kwa sababu hata jana pia nimemwona katika suti ya kijani, unless labda alihudhuria siku moja na siku ya pili ndio amepata kutupostia picha za jana yake, lakini yote kwa yote amependeza sana kiukweli Tessy Chocolate, na huu ndio muonekano wake katika kikao cha CCM 2025 kwa ajili ya kudiskasi mambo yote ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Gladness Kifaruka ambaye juzi kati hapa aliposti Instagram akiwa analia na kusema kwamba afya ya akili inamsumbua sana, lakini na yeye pia ameweza kupata wasaa kuweza kuhudhuria katika huo mkutano wa katika mkutano huo wa CCM mwaka 2025, na hapa anaonekana mwenyewe akiwa na furaha zake kweli kweli, lakini mwandishi akawa anamchokoza.
Jamani, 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 tumshike huyu, tumshike. Bado umepona eh? Eti umepona au bado? Tukufunge kamba eh? Tukufunge kamba?
Sawa, kama unavyoniona niko Dodoma hapa kwenye mkutano.
Unatumia dawa au?
So huu ndo ulikuwa muonekano wa Gladness Kifaruka akiwa katika vazi la suti ya kijani, na kama mnavyojua rangi mama ya Chama cha Mapinduzi ni kijani. So mastaa wengi unaowaona wamevaa nguo za kijani, japokuwa wapo ambao pia hawakuvaa nguo za kijani na walienda kushiriki katika mkutano huo wa CCM, lakini muonekano wa Gladness ndio huo hapo. Mimi nilichopenda katika hii outfit, Glad amezingatia sana miguu yake. Unajua sisi watu wenye miguu ya namna hiyo ya miguu ya kusini, huko kwa Nyaturu ni kusini, miguu ya design ya kina Wema Sepetu ile inayokosaga nyama, inakosaga mafuta ile. So kuna nguo fulani tukivaa kiukweli tunatokelezeaga sana, kama hiyo aliyovaa Glad. Mtu anakuwa haweki focus yake katika miguu yako, lakini kuna nguo ambazo akivaa comments zote utakuta watu wanazungumzia miguu yake tu. Sasa ili kuondoa hiyo kitu, basi hebu vaa nguo fulani hivi ili ziweze kukupa muonekano bomba kweli kweli. Lina yeye ametokelezea na muonekano huu hapa, gauni yake mwenyewe ameamua kushona kama mwanafunzi fulani hivi, akala raba na soksi, basi yeye ndo hivyo akawa amemaliza hapo, na anatuonesha vizuri kabisa, ametupa 360, amezunguka hapo ili muweze kuona vizuri gauni yake ilivyo nyuma pamoja na mbele. Ukiangalia vibaya unaweza ukasema ni nesi fulani hivi, lakini huyu ni Lina Sanga, ndege mnana, amependeza mwenyewe. Wema Isaac Sepetu leo ametokelezea na muonekano huu hapa, ambapo unamuona akiwa ndani ya oversize. Amevaa suruali fulani vya oversize, lakini pia amekula shati zote zikiwa na rangi ya kijani na amependeza. Ukimwangalia vizuri kapendeza kwelikweli.
Anyway, utaniwekea kwenye comment yako. Nadhani hii swag alokuja nayo Wema manake imekaa ki casual fulani hivi, ameua ama angevaa nguo ya aina gani unadhani angependeza zaidi? Lakini kwa mimi, kwa mtazamo wangu, naona imemtoa bomba tu. Nadhani kwa sababu mimi pia napenda mavazi ya aina hii, kwa hiyo naona amependeza kweli kweli Madam Wema Sepetu. 2 hours ago ndo ametupostia hizi picha, ambapo hizo ni za siku ya leo, lakini siku ya jana alitokelezea na muonekano huu hapa. Jana alivaa zake suti official kabisa, lakini leo akaamua aende katika casual dress code. Yes guys, jamani, hiyo ni casual. Wema naye alishawahi kujaribu kugombea ubunge miaka ya nyuma hapo, Wema pamoja na Irene Uwoya, lakini wote wakashindwa, lakini Jokate akajaga kupata nafasi ya udiwani. So kama unavyoona siku ya jana Lulu Diva pamoja na Wema Sepetu waliparticipate kikamilifu kabisa katika mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi. Nandy the African Princess naye pia hakubaki nyuma katika kuhakikisha anashiriki kikamilifu kabisa katika mkutano huu wa CCM, na hili ndio lilikuwa vazi lake, na ukiliangalia ile vazi inafanana na la Zuchu ambalo alilivaa siku ya jana. Na ngoja tuone katika ukurasa wake wa Instagram kama ameposti, na unfortunately Nandy hajaposti, lakini Juma Lokole ameweza kuipata hii video na akatupostia. Na wacha nikuoneshe kitu ambacho alikivaa Zuchu jana ili uone jinsi ambavyo design kama dress codes zinafanana isipokuwa rangi pamoja na hiko walichokivaa kichwani. Huyu ni Zuchu siku ya jana katika mkutano huo huo wa CCM, lakini pia huyu sasa ndio Nandy katika mkutano huo huo wa CCM. So vitu kama vinataka kurandana hivi hasa katika dress code. Nazungumzia code jamani. Kwa sababu ukiangalia hii code na kodi za kina Wema Sepetu ni vitu tofauti, na mimi binafsi napenda sana nguo za namna hii. Na kwa upande wa wamama, mimi ni washauri nyie wamama millennials. Maana sisi millennials tumeshakuwa wamama sasa hivi. Hizi ndio nguo ambazo zinatufiti sasa hivi, kwa sababu when you are a mama and you're trying to be sexy, kiukweli kabisa kuna vitu waga vinakataa. Yeah, vinakataaga vitu vingine. Unakuta tumbo unavaa kanguo na kubana, tumbo linajikata mara mbili, so unakuwa uko uncomfortable. Sasa Nandy leo hajataka mambo kujibanabana sana, akaamua kudumbukia ndani ya gubeli lake mwenyewe, habari ya pati, anaenda zake katika mishemishe zake. Lakini huu ndio ulikuwa muonekano wa Love Jua Kali. Yeye amevaa zake tu fulana, alafu imeisha hiyo. Lakini pia mastaa wengine kina msanii wa Nandy huyo hapo, Lina, Zuu yule pale, Queen Darleen yuko hapo, wapo wengi nadhani kina Lulu Diva, hawa ni Samia Queens hawa. Hawa bwana wao kazi yao ni kuburudisha, na hawa ni Samia Queens. Tukiingia kwenye app yao hapa, tukiingia katika ukurasa wao wa Instagram, haupo tena. Ulikuwepo tu dakika hii, sasa hivi umekuwa haupo. Anyway, nadhani hawa wanasimamiwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo kama sijakosea, lakini hao bwana wapo katika ku hype, unajua ile mambo ya chama, mambo kupigia debe pia vitu ambavyo vinaendelea, vitu vizuri vinavyoendelea kufanyika chini ya mama. Lakini pia Mheshimiwa Jokate Mwegelo naye pia aliweza kutokelezea namna hii akiwa anakwenda katika mkutano huo na begi lake ambalo limeandikwa SSH, yani Samia Suluhu Hassan, na begi hilo lina brand ya chama kabisa, na dada yetu diwani yeye ndo alitokelezea hivyo kiheshima kabisa. Guys, hiyo ndio ilikuwa mionekano ya mastaa wetu katika mkutano huo wa CCM, na watu wamependeza kweli kweli. Niambie ni nani unaona ameua zaidi katika siku ya leo ambaye amependeza kuliko wengine wote? Mimi sina la ziada guys. Bye bye.